Sasa kuna stori za chini chini ambazo zilikuwa zikisambaa kuhusu mke wake Mkubwa Fella ambaye anaenda kama Sweet Fella, ambapo baadhi ya wadau walikuwa wanazungumza kwamba licha ya mwanamke huyo kuonyesha juhudi kubwa kumpambania mme wake na kumuuguza kipindi hiki ambacho Mkubwa Fella anaumwa, bado mwanamke huyo amekuwa akionekana sehemu za club na kumbi za starehe, kitu ambacho kwa mila na tamaduni za Kitanzania kinakuwa hakijakaa sawa, kwamba mume wako wa ndoa ambaye mmetoka naye mbali, leo hii tusikie kwamba anaumwa, yupo kitandani, wewe unakesha kwenye kumbi za starehe na unakula bata kana kwamba kila kitu kipo sawa. Sasa mwanzo ambao walikuwa wanazungumza maneno hayo, lakini kulikuwa hakuna ushahidi ambao unaonyesha jambo hilo ni kweli, lakini leo tumepata video ambazo moja kati ya wadau walimnasa mke wa Said Fella akiwa yupo zake klabu anakula bata kana kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea. Sasa naomba uitazame hapa.
Anakuambia Asu, roho ingelikuwa ni nguo, ningelikuwa zima uivae hadi milele.
Hasa bila shaka huyo ni yeye, na nafikiri nimekusogezea picha yake nyingine ambayo itakufanya umuone kwa urahisi kama ambavyo unaweza ukaona picha hizo mbili hapo. Ni yeye kabisa. Sasa unaweza uka imagine namna ambavyo binadamu tunaweza tukawa na mioyo migumu na ya kutisha. Yani just imagine mume wako anaumwa, yuko hoi kitandani amelala, hawezi kutembea, hawezi kuinuka, lakini wewe upo zako baa unakula zako bia na huna habari. Ndio hivyo, lakini wanasema usihukumu usije ukahukumiwa. Pengine unaweza ukawa unamjaji mke wake Mkubwa Fella kwa hivi ambavyo anavifanya, lakini wewe mwenyewe ukawa na vitu vyako ambavyo unavifanya ambavyo ni vya kutisha. So it is what it is. Na kumbe aliyokuwa yanazungumzwa kuhusu mwanamke huyo ni kweli kwamba anakesha viwanja na hamjali mume wake. Yote ya yote, tuendelee kumwombea heri Mkubwa Fella, Mwenyezi Mungu amjalie arudi tena kwenye majukumu yake ya kila siku. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town. Hii hapa ni Landlord Updates. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa kufanya hivyo unakuwa umejoin familia yetu na unakuwa umetusupport big time. Bye bye.